Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo zilizojiri na zitakazo kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton F. Makeyboard and Sabro Machine Bro Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha zaidi. Ukiona tuna shine kwenye mic ya J&R Mtita TV, tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, nafasi za wanafunzi wanaotaka kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti ya biashara, sayansi na masomo ya sanaa. Tembelea katika ukurasa wa Instagram at Sullivan Provost Boys Secondary School kuona namna gani ambavyo wanakwenda kutoa elimu. Wanaofa babu kubwa ya kuweza kufundisha wewe lugha ya Kichina na masomo ya sanaa. Kama unataka kuwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, waone hawa Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Tuko mtaani kuweza kuzungumza na wanasoka tukiweza kupiga hesabu za tuki waki, hesabu za namna gani Simba na Young Africans huenda wakaenda kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Niko na kaka hapa. Kaka, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Kwema kabisa.
Safi.
Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani na mshabiki wa timu gani?
Mi kwa majina naitwa Samuel Stefano. Ni mpenzi wa Yanga Africans ama mshabiki wa Yanga Africans.
Mwananchi.
Mwananchi yani.
Sawa sawa, tupige hesabu za tuki waki. Ni namna gani ambavyo unaamini Young Africans itakwenda kuvuka kiunzi na kwenda hatua ya robo finali, ukitazama msimamo wa kundi lao namna ambavyo ulivyo? Yanga na nafasi kiasi gani?
Ukiangalia kwa hesabu ya haraka haraka nafasi bado ingalipo. Kwa maana kwamba makundi ni ligi. Kwa hiyo ukiangalia tathmini ni kwamba kuna mechi sita. Ndani ya mechi sita inabidi kwamba ujitahidi aidha mwanzo, hata kama umeanza vibaya kama mechi mbili au tatu, lakini mechi zilizosalia ufanye vizuri, ujirekebishe pale ambapo pana mapungufu ulipokosea mechi zile za mwanzo, ili zile mechi za mwisho upate ushindi mzuri, ili uweze kufanya nini? Kufuzu. Kwa mfano kama Yanga sasa hivi ndani ya mechi sita tayari ashacheza mechi tatu, ila katika mechi tatu tayari mechi mbili ametoa draw, moja akapoteza. Sasa hapa kilichobaki ni nini? Ni hesabu kwamba sasa ili nafasi iliyobaki ya mechi tatu sasa tayari natakiwa nifanye nini? Nipambane, niitumie vizuri ili niweze kupata pointi 6 alau au 7, ili kusudi katika zile mbili ambazo nizo nazo nifikishe 9 au 8, ili niweze kufanya nini? Kuungana na mshindi wa kwanza ambaye atakuwa labda na pointi kuanzia 10 ama 11 na kuendelea.
Kwa namna ambavyo umetazama, tukipiga hesabu Young Africans inahitaji kama ambavyo umesema point 8 kuweza kuongeza na 10, point 7 kuongeza na 10 ambazo zimesalia, au zote point 9.
7 kuongeza 2. Kwa maana sasa hivi ana 2. Sawa, bado mechi tatu. Kwa hiyo akishinda mechi mbili, moja akitoa draw anakuwa na 7. Ukijumlisha na zile mbili zinakuwa 9 au 8. Akishinda hata mbili anakuwa na 8.
Sasa unadhani hizo 7 zitaweza kupatikana hizo 7?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu inawezekana, kwa sababu mpira ni dakika 90, na pia ni kwamba kwa mechi kama hizi hazijaisha, sababu kwenye mpira kuna wakati unafanya makosa, ila kuna wakati tayari unakuta unakuwa unajiuliza maswali, niliteleza wapi? Sasa pale unapogundua ulipoteleza ndipo unapafanyia kazi yale mapungufu, unayarekebisha hatimaye ili uweze kufanya vizuri.
Yanga mnatarajia kwamba kuchukua pointi kwa nani na kwa nani na pointi ngapi ngapi ili kuhakikisha mnakwenda katika hatua ya robo finali?
Mimi binafsi nikiangalia kikosi cha Yanga na kocha Miguel Gamondi, maana yake ni kwamba pointi 6 ambazo ni mechi mbili za nyumbani, uwezekano upo. Kwa mfano kama Medeama ni timu ambayo mimi nilivyoiangalia mechi, ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi ngumu, ila kwa upande wa Yanga tayari ile mechi waliweza kucheza mpira ambao ulinifurahisha, kwa sababu ukiangalia mwanzo Yanga ilimiliki position za kutosha, tulimzidi Medeama. Ila pia ukiangalia hata kwenye swala la kukosa nafasi, tulitengeneza nafasi takriban zaidi ya 5 lakini tulipata moja. Kama unavyojua kwenye mpira unaweza kutengeneza nafasi nyingi ili ukapata chache ama ukakosa. Ila mimi nilipata taswira kwamba Yanga mechi zilizobaki nyumbani ni jambo tu la wachezaji kukaa na kutiana morali pamoja na management kwa ujumla, kwamba tunaingia kucheza mechi mbili zilizobaki. Maana ya Ahli ile ni ya mwisho, siipigie hesabu. Yaani yule mimi simpigie hesabu kabisa.
Kwa sababu gani unamhofia?
Yule uhalisia wake ama ilivyo, yule uwaga ni mbaya kwenye masuala, kwenye makundi. Yaani anaanza kinyonge, lakini yule uwaga mechi za mwisho anakuwa anabadilika. Kwa hiyo maana yake hapa tayari mimi nadili kwanza na Medeama, nikishatoka hapo nadili na Boys Derby. Nikishamaliza nao hao tayari mimi nakaa kwenye sofa, natulia, nasikilizia kule mechi ya mwisho. Ili sasa niweze kufanya nini? Kuungana na Ahli kwenda wapi? Bado nafasi ipo. Kiufupi Yanga Africans nafasi tunayo. Yeah.
Sasa tunaona kwenye wiki ambayo tumeanza leo tunakwenda kurudi kwenye ligi kuu ya NBC, na kama ambao tunafahamu msimamo bado Young Africans mko kileleni, mko juu. Tutazame mnakwenda kucheza na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kitu gani ambacho wana Yanga mnakitarajia?
Kitu ambacho tunakitarajia kwa upande wa kwenye NBC, Yanga sina wasiwasi nayo. Maana yake ni kwamba ukiangalia msimamo, ukiangalia jinsi ambavyo Yanga ilivyo ndani ya misimu miwili, bado kwenye ligi sina shaka nayo. Kwa hiyo mechi na Mtibwa yani wana Yanga, mashabiki wa Yanga ama wadau wa michezo kwa ujumla, kwamba watarajie matokeo na mechi ambayo itakuwa ni yenye ushindani, ila wana Yanga watarajie matokeo kwa sababu ukiangalia Yanga ina squad nzuri, Yanga iko hasa kwenye upande wa ligi. Sina hofu. Sina hofu. Kwa hiyo tu ni matumaini yangu kwamba mechi hiyo na Mtibwa tunaenda kupata ushindi bila shaka yoyote.
Sasa zungumza na wana Yanga ambao wanakutazama hivi sasa, unawaambia nini?
Mimi nachowaambia kikubwa tu, sisi michuano hii ya klabu bingwa ambayo ni makundi sasa hivi, tusikate tamaa. Tuwe na imani, bado nafasi tunayo. Haijaisha mpaka iishe. Mpaka iishe ndipo tutaamini. Na hata kama tukiamini tutaendelea kubisha vile vile. Kwa hiyo kiufupi hasa hapa sijajua kwa wengine. Maana sasa hivi kila mmoja ashinde mechi zake. Ila mimi binafsi naona nafasi tunayo kwenye klabu bingwa, pia hata kwenye ligi bado naona tunaendelea vizuri na tutaendelea kufanya vizuri pia.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.